Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Niki hajanisimulia kuhusu mahusiano.
Kuhusu mahusiano namshukuru Mungu. Mimi ni na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja anaitwa nani?
Anaitwa Alice Nixon.
Alice Nixon. Mama Alice yupo?
Mama Alice kwa sasa hayupo.
Ameenda wapi?
Yupo Lupembe.
Kwa maana ya relation inaendelea au imebuma?
Relation hailisha staki ndio.
Imebuma. Niambie jinsi ambavyo ulimpata Alice. Ilikuwa tunazaa tu au tunaoa?
Tunaoa, tulioa, tukaishi ndani kwa kipindi fulani lakini 2018.
Mwaka gani umempata mama yetu? 2018.
Ndio.
Anaitwa Alice umesema?
Ndio mwanangu anaitwa Alice.
Mama yake I mean.
Anaitwa Nolia.
Mama Alice anaolewa na Niki, anapokea kila kitu na changamoto zake au kuna vitu ulifeki akaja?
No. Yaani by the first time tunavyokutana naye mimi alielewa kwamba mimi na changamoto ya kuona na alikubali.
Where did you meet? Tumekutana wapi?
Tumekutana hapa mjini.
Hapa mjini.
Ndio.
In how? Yani buba.
Ni eneo ambalo mimi nilikuwa naenda kula sana.
Kuna mwana nilimuuliza ana changamoto kama yako, nikamwambia ulimpataje huyu mwanamke? Akasema Edo, wakati niko mdogo nilimuona.
Ndio.
So nilivyokuwa mkubwa hisia zangu zinanionyesha yule.
Yule yule.
Wewe vipi?
Mimi kuna hoteli moja iko hapo, nilikuwa naenda fanya nini? Kula. Kila nikienda nikiwa nataka kula na muda mwingine
Way back wakati hivi una tatizo la macho.
nikati hivi nikaona tatizo la macho.
Okay.
Nikitaka kula nampigia simu, bwana niletee chakula, ananiletea chakula.
Anakuhudumia hudumia.
Muda mwingine kwa hiyo tuka bwana niletee chakula sehemu fulani, analetea. Nataka nakuja, kwa hiyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikawa mwana, Mungu bariki hivyo.
Akawa mwana. Akaelewa somo.
Akaelewa somo.
Nataka nijue uliamini amepokea tatizo lako au ilibidi tu ngoja ni support this guy?
Yaani by the first time tulivyokuwa nilimwelekeza kwamba kwanza mimi na changamoto hii.
Uliamini amepokea?
Utakavyokuwa na mimi kuna watakao kukuletea negative na watakao kukuletea nini?
Posi.
Positive, kwamba huyu mtu ana changamoto gani ya uone. Kwa hiyo ukubali kwamba akili za kwako wewe zi stable, zimesimama wapi, kwamba unakubali hautabadilika kupitana na maneno ya watu au utabadilika kupitana na maneno ya watu.
Ya
Kwa kipindi cha kwanza nilimwambia bwana, mimi sifanyi nini? Nimekubali changamoto yako la kwanza. La pili,
lika.
sitabadilika. Na mimi nilimwamini 100%. Tukaanza maisha.
Mwenyeji wa Njombe, wa Lupembe.
No, Walpembe.
Hapa alikuwa amekuja yuko kikazi tu.
Yes, alikuwa kikazi, yes.
Okay. Maisha tumeanza mwaka gani?
Kwa namshukuru Mungu.
18 hiyo.
18.
Okay. Aha.
Tumeenda maisha, tumeenda tukaenda kama familia, tukaenda kwao kuonekana na zile taratibu za kawaida za Kiafrika, tukazifanya, tukaanza maisha.
Yeye changamoto yako aliipokea.
Alipokea.
Vipi kuhusu familia? Ukiwaangalia mlivyoenda, waliipokea?
Waliipokea kwa asilimia kubwa, lakini baadaye walikuja kufanya nini?
Kama kuchange.
Kuchange.
Okay.
Lakini kuchange kwenyewe kulikuja kutokana na maneno ya majirani
Majirani wa Lupembe, majirani wa Njombe, wa wife wa hapa mjini.
wa huku wa wife. Ndio, na bahati mbaya sana yani watu wakawa wanaenda kumwambia bwana kuna this and this, this and this and this and this.
Hivi inaweza ikawa wanasema maneno gani?
Na
Kwamba Nickson ana wanawake wengine au
hilo linaweza likiwa wemo la kwanza, la pili kwamba huyu mtu mwenyewe ana changamoto nini?
ya macho
Halafu pia na yeye sasa kaanza kuna watu, si unajua, yani sometimes mimi nawaambia watu, yani sio kwamba watu hawajui kwamba huyu mke wa mtu, anajua kwamba huyu mke wa mtu na mume wake anamfahamu, lakini wa mtu anatupa nyavu.
na anaenda. Yani na tena anakaza kweli kweli.
Anakaza kweli kweli, umeona? Kwa hiyo kuna wajanja wakawa wanafanya nini?
Yanasemaga itakuwa siri yetu.
Wanatupa nyavu hivyo, wanatupa nyavu, wanatupa nyavu hivyo.
Wanamtokea. Akili yake ikaanza kubadilika.
Ikaanza kubadilika hivyo.
Lakini 2018 mtoto amepatikana lini?
2018 mwezi wa 9.
In between ulikuwa unaona kuna mabadiliko au yani ana ujauzito, ulikuwa unaona kuna mabadiliko?
Kabla hapana. Wakati wa ujauzito wake
Yuko sawa.
alikuwa sawa kabisa. Na alikuja yuko sawa.
Tumejifungua, yuko sawa. Mtoto anakuwa, yuko sawa.
Yuko sawa.
Nini kilitokea?
Kutokea ni vile alivyokuja kumpata huyo mjanja zaidi ya
Ulijuaje bana? Usije tukawa tunamsingizia.
ndio hicho ninachotaka kusema, kwa sababu by the first time watu wanaona Nickson wife tumekuta sehemu fulani.
Nisimulie.
Nikamwambia mkiniambia mimi siwezi kufanya nini? Kuamini ninyi kwa sababu mimi sioni.
Niki hapa hapa Njombe.
Mke wako Njombe yote inajua.
Ndio.
Anapata wapi nguvu ya kwenda kuwa na wanaume wengine sehemu nyingine, Niki, kama wewe hujazingua?
Ndio hivyo ninacho, yani sometimes anakuja na ananiambiaje mtu ananiambia Nickson, wife nimemkuta sehemu fulani. Siwezi nikawa sifanye nini? Simwamini, sifuatilii.
Ufuatilie, okay?
Tumeishi, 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 tumeishi.
Inaendelea. Vipi? Ulipokuwa unaambiwa uliwahi kumwambia chochote mke wangu nasikia kuna luka ni moja mbili?
Si yani of course nimeshawahi muuliza lakini akawa mkali sana.
Wewe vipi?
Bwana wewe kama achana na mimi basi. Nikamwambia anyway sawa. Mungu si asumani. Ipo siku nitafanya nini?
Wana walikuwa wanasema wanamkuta kwa mtu au sehemu fulani.
Wanamkuta na jamaa muda mwingine na sehemu fulani, muda mwingine wapangaji wananiambia bwana tumemwona jamaa alikuja mpaka hapa.
Jamaa wanakutajia kabisa.
Mimi ni mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo nikisafiri wanatupigia niki huku kuna jamaa amekuja.
Aya, kwenye mishemishe zetu.
Ipo siku nitafanya nini?
Alikuwa anapata nguvu ya kumleta mpaka nyumba mnayokaa?
Ndio. Wapangaji wanakupigia simu. Kwa hiyo nikawa naendelea kuishi, tumeishi, tumeishi, namshukuru Mungu. Tumeenda, lakini ikifika siku moja mimi nakumbuka nimerudi pale nyumbani fresh. Niko comfortable kabisa na nikijiamini kwamba narudi wapi nyumbani nimefika.
Kwangu.
Gonga mlango afungue. Gonga mlango afungue.
Mtaa huu au
Hapana, ni huko Merinze.
Melinza, ha?
Gonga mlango afungue. Gonga mlango afungue. Kama baada ya nusu saa ndo anakuja fanya nini?
Anafungua.
Anafungua mlango. Sasa kulikuwa kuna korido kama hilo. Ile korido ndogo, si ndio? Mnapoingia kama mnapishana mtu lazima mgongane.
Mgongane, mkusane.
Ile vitu vya gusana mimi nikamdaka. Kwa sababu tayari before nilikuwa nina kuna moja mbili.
Ushapata shaka, kwa nini mlango haufunguliwi?
Kwa hivyo nataka kuungana hivi kumgusana, nikataka nimdake. Jamaa kumdaka hivyo kanirudisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale walitaka kutumia ulemavu wako wa macho mpishane hivi?
Ndio, na ndio kwa sababu ningekuwa mimi niko nomo, asingekubali kufanya nini? Apite mbele.
Ah, yani kwa hiyo alikuwa anamtoa anajua wewe hutamuona.
Sitamuona.
Kwa hiyo mnapishana hivi.
Kwa hiyo tulivyogongana hivi ndio mimi kugundua kwamba tunapishana nani? Na mtu. Kwa hiyo hata ukiniangalia mimi alivyorudisha hivi kipepsi hapa kwenye hapa, nikatema meno mawili kaeka.
Ngoma saa ngapi ilikuwa hiyo?
Maana sina meno mawili hapa. Ilikuwa kama saa 9 hivi mchana.
Mchana. Kweli saa 9 mchana nakuletea mwanaume ndani ya nyumba yako.
Kwa hiyo mimi nilikubali, nikamwambia wewe huyu nani? Akamwambia ni mwizi. Kama mwizi mlijifungia ndani. Lakini sikutaka kufanya nini? Kufuatilia. Of course namshukuru Mungu, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Baada ikifika kipindi, unajua sometimes unafika kipindi unasema anyway, before mtoto kwa bado.
Niki, hivi kweli mbona mwanangu unataka kuniletea udhaifu?
Ndio.
Huyu nani huyu mwizi afu umetulia tu.
Sasa utafanyaje?
Ah, Niki, mbona unataka kuleta unyonge?
Unajua yani mimi sikuleta unyonge, lakini nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Mimi na changamoto ya uone, si ndio?
Au ndo ehe.
Ninaweza nikachukua, siku zote wanakuambia Waswahili usichukue maamuzi ukiwa na hasira. Ukiwa na hasira uchukue maamuzi, usichukue maamuzi, au ukiwa na furaha sana usichukue. Kwa hiyo lazima nikatulia, nikasema kwa nifanye nini? Ni relax.
Usikilizie.
Ameniambia mwizi, mimi nikaingia zangu sebuleni nikakaa kwanza. Kwanza kabla nilivyoingia sebuleni kwanza nijihudumie kwa sababu hapa meno nilikuwa nishatema meno mawili.
Meno tu. Meno yalitoka pale pale.
Yalitoka pale pale nikatema. Kwa hiyo kuna mpangaji mmoja akaniletea maji pale nikaona fani, ananikanda pale sebuleni nikajiweka weka sawa nikatulia.
Unajiweka weka.
Baadaye nikasema hapana, mwisho wa siku nitakuja fanya kupata madhara kwa sababu mimi na changamoto ya nini? Ya kuona huyu jamaa hawezi baada ya kutoka hapa hawezi kufanya nini?
Utakufa sasa.
Kulizika, najua naweza kafanya nikamchoma.
Akafanya chochote.
Tukatoka hapo tukarudi nyumbani kwa sababu before tulikuwa tumepanga tukarudi nyumbani kwa wazazi.
Kwako.
Kwa wazazi.
Kwa wazazi wako.
Nikasema hapana, akirudi pale hawezi kufanya nini? Kuleta vituko.
Ah, uliona bora mkiwa jirani na mama kutakuwa kuna adabu kidogo.
Pale kuna adabu kidogo, lakini bado ikawa changamoto. Baadaye nikakuta mwisho wa siku nitakuja kumuua mzazi, mara BP mara hivi, yani vituko tofauti tofauti, si unajua tena.
Nini alikuwa anafanya mle ndani?
Lakini nikasema hapana.
Hata heshima kidogo kwa mama hamna.
Amna, si unajua ile. Ikafika kipindi nikastuck, nikasema bana, kuna maisha mengine hata bila wives. Mwaka jana ndo tukaachana rasmi.
Sababu ya kuachana.
Hiyo sababu hiyo changamoto hiyo mengi mengi sana.
Mambo yalikuwa mengi mengi. Ah, lakini no, lazima kuna hichi hii ilitokea ngao ukasema sasa hii bro Edo hii siwezi.
Mimi reality kwa sababu aliwahi toroka akaenda kwa mwaka mmoja kwa mshikaji wake.
Huyo mwana
Akaenda wakakaa mwaka mmoja, mimi nikaenda dawati la usawa jamii nikamwambia bwana mimi nataka mtoto. Mimi yeye simlazimisha.
by the way nitaka nikuulize, aliondoka na mtoto?
Naondoka na mtoto, nikamwambia mimi mwanangu naamini ndo naamini ile ndio jicho langu. Kwa hiyo akiniomba mnisaidie nipate nani?
Mtoto.
Mtoto.
Huyo mwana anakaa wapi?
Kwa kipindi hicho alikuwa anakaa Msete huko.
Kwa hiyo aliondoka hapa Njombe mjini
Akaenda huko. Lakini kipindi hicho nasikia hawakuwa hapo, alienda sio Songea kwa nasikia.
Songea, wakawa wanaishi maisha na mtoto wetu. Ulijisikiaje mwanangu? Ulijua ni ulemavu unakutesa au umaskini?
Yote mawili yanawezekana.
Umaskini na ulemavu.
Umaskini na ulemavu. Umeona? Kwa hiyo sometimes yule jamaa alichukua take advantage, lakini si kwamba hata huyo jamaa mwenyewe alikuwa kifinancial huko vizuri kuliko mimi, no.
Basi tu
Kwa sababu ilifika kipindi hata clothes hizi nguo anaiba kwangu anampatia nani? Wewe yule mwana.
anampelekea mwana. Ah, kwa maana kwamba alikuwa na mahaba tu na yule mwanetu.
Ehe, hivyo. Kwa sababu Nilivyoenda dawati la ustawi wa jamii kwamba mnisaidie nipate nani? Mtoto.
Mtoto
Yeye mimi sina issue naye.
hivi ule alivyoenda kule kakaa mwaka mmoja na nusu, alivyorudi ulimpokea
Nilibidi nimpokee kwa sababu nilikuwa namtaka nani? Mimi kikweli nilikuwa na mahaba sana nani?
mtoto? Na mtoto.
Na mtoto yani sikutaka akae mbali na mimi kwa sababu mwisho wa siku yule siwezi kujua kule anaishije, anaendeleaje yule nani.
So ikabidi mwaka mmoja amerudi ukampokea.
Dawati ya jinsia wakaniambia bwana mtoto hajafikisha miaka 7.
Inabidi uishi naye,
Uishi naye. Kama nataka mtoto na mama fanya nini?
ukae naye. No.
Nikaingia tena kwa msalaba mara ngapi?
Wa pili.
Wa pili.
Maisha alikuwaje alivyorudi mara ya pili? Kweli mnaishi kweli
Nilikuwa ninaishi kwa maana ya kwamba hivyo mimi nikirudi mtoto nadili sana nani na mtoto na huduma za nani za mtoto na yeye mwenyewe kama mzazi mwenzangu.
na mtoto? Wewe hapo ukijichanganya utie mimba ya pili hapo Niki.
Lakini ngumu sana, ngumu sana. Yaani nilikuwa nacheza sana kama kuna kunguru mmoja anaitwa mwewe, si unajua eh?
Ulikuwa makini.
Si unajua unacheza kwa akili sana.
Siku ambayo ulisema sasa nenda kwenu, nini kilitokea?
Ni zile zile changamoto ilifika yakazidisha.
Akazidisha.
Basi nikasema bwana, kwa sababu ni changamoto basi tuone na mtu kaenda baadhi ya kata. Changamoto zile ukazieleza, nikajieleza, tukaenda mahakamani, peana talaka.
Fresh kwa amani.
Fresh kwa amani na yupo kwake kwa sababu bado hajafikisha miaka 7, lakini
Mtoto yuko wapi kwa sasa? Na anaishi wapi shemeji? Umesema amerudi Lupembe. Kwa hiyo unapeleka vitenteni, vishilingi shilingi vikipatikana.
yuko Lupembe huko. Vitenteni hivi vikipatikana, vitenteni vinapatikana, nguo, mahitaji ya mtoto nafanya.
Akitimiza miaka 7 tutaenda kumchukua.
Natamani sana yani kwa sababu sana miaka 5.
Ah, okay.